Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo leo nitasema habari ya kuzijua faida za kumtumikia Mungu na mali zako. Watu wengi hawataki kumtolea Mungu sadaka eti kwa sababu tu mali zao zitapungua, bila ya kujua kuwa sadaka ni sehemu ya maisha. Yaani sadaka ni sehemu ya maisha. Hakuna kuishi vizuri duniani kama hatutatoa sadaka. Sasa iwe sadaka kwa upande wa kumcha Mungu au sadaka kwa upande ule mwingine. Ninaposema upande ule mwingine naeleweka. Kule tunapelekaga kuku, tunapeleka ng'ombe, na kule tunapangiwa hata rangi za kupeleka. Wakati fulani unaambiwa ulete mweusi, usilete wa nini. Wakati mwingine unaambiwa ulete kitu ambacho wanadhani kabisa hichi ni kigumu kupatikana. Mwimbaji mmoja akasema unatakiwa ulete jasho karai moja. Wewe kusikia wimbo wa namna hiyo, nikawaza jasho karai moja litajaa kweli, lakini sadaka itakuwa kupelekwa. Na wengine wanaenda mbali, wanasema uwatoe wazazi wako, uwatoe watoto wako ili upate mafanikio. Lakini sadaka, sawa eh? Kwa utaratibu, kwa kweli, ili mafanikio upate mafanikio ya kiuchumi au ya yoyote, iwe hata ni ya kiroho, yanahitaji kutoa sadaka. Na tumepita kwenye wimbi kubwa la mateso kwenye hii dunia kwa sababu ya watu wa kutoa sadaka, haswa kwenye upande wa pili. Unashangaa mara unakuta mtu ameuawa, ukifuatilia vizuri unagundua kwamba ametolewa sadaka. Na sina hakika sana, lakini inawezekana, na baadhi ya wahubiri nasikia ambao ni manabii wenye nafasi kubwa wanatoa sadaka za watu. Washirika wanapoenda kusali pamoja na wao wakati fulani, basi wanawatoa sadaka, mtu anaenda kufa mmoja mmoja huko anakufa, lakini sijataja ni mhubiri gani, lakini ipo sadaka. Sasa wewe ndugu yangu ambaye umepata neema ya wokovu, sadaka unatoa huko kwa Yesu. Kwa hiyo kuna watu wanaamini kwamba sadaka zinapunguza uchumi wake. Kwa hiyo yuko tayari apunguze kiasi, apeleke kiasi kidogo, ili mradi tu na yeye amekuwa kwenye listi ya watu waliotoa, lakini ni sadaka ambayo haimsaidii, haimfurahishi Mungu. Unajua Biblia ni kichaka, kina maneno mengi sana, lakini mengine yameandikwa huku ili tujue yalifanyika, sio yameandikwa huku ili tujue ili tuyafanye. Mengine yameandikwa huku ili tujue kuna wajinga walifanyaga mambo kama haya, sisi tusiwaige tukafanya ujinga. Kwa hiyo wale wakati fulani wanatumia hayo maneno kutuandaa na kutupoteza. Kwa hiyo Mungu akusaidie sana. Mwanzo 1 mstari wa 26 na 29. Swala la kutoa, la kumtolea Mungu sio swala la kuchezea, bali ni swala la kuwa serious. Hapendi mizaa. Bwana Yesu asifiwe. Sio, unaelewa hapo? Mungu hapendi mizaa. Yaani Mungu sio kama tunavyomchukulia kama mjomba au babu, kwamba kwa kweli kwa namna nilivyoishi kwa uaminifu na kumnyenyekea Mungu, Mungu sasa ni rafiki yangu, ni wa karibu sana kiasi kwamba hata kama nitaamua kutoa hii 500, hata kama nitaamua kufanya hivi, basi nitakuwa Mungu atanivumilia tu. Unakuwa unajidanganya wewe. Zaburi 1 mstari ule wa 13. Mungu ni mtu wa serious, hapendi mizaa. Mungu atusaidie. Kwa vijana, fanyeni vizuri kazi ya Mungu, fanya vizuri, jitoe vizuri kwenye kazi ya Mungu ili Mungu akutoe mahali ulipo akupeleke sehemu nyingine, kwa sababu kijana ni mzee wa baadaye. Kwa hiyo fanya vizuri, weka akiba. Unapofanya vizuri mbele za Mungu unajiwekea akiba ya maisha yako ya leo na ya miaka 10 ijayo, miaka 20 ijayo. Wewe unajua miaka 10 ijayo utakuwa wapi? Au utakuwa nani? Nani anayejua? Hakuna mtu anayejua kwamba utakuwepo au hautakuwepo, hakuna anayejua. Kwa hiyo fanya vizuri, unapofanya vizuri unatengeneza future ya baadaye.